Afya ambapo taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI imeanza kufanya upasuaji bila ya kumchoma mgonjwa sindano ya dawa ya nusu kaputi, ambapo kwa sasa wanatumia dawa ambayo inachomwa kwenye eneo linalotibiwa bila ya kuathiri maeneo mengine ya mwili yasiweze kushambuliwa na dawa hiyo. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface, ambapo amesema matumizi ya dawa hizo mara nyingi hutumika katika upasuaji mdogo, lakini sasa zitatumika pia katika upasuaji mkubwa, ambayo itamuwezesha mgonjwa kufanyiwa upasuaji siku hiyo hiyo na kuruhusiwa kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zake za kawaida.
Hii kinachofanyika ni kwa ku block nerve au una block mshipa wa fahamu ambao una supply hiyo sehemu ambayo inafanyiwa upasuaji. Kwa Kiingereza inaitwa regional block. Ikiwa na maana kwa mfano kama unapasuliwa kidole, basi una sababu ya kulala kabisa. Wana block tu kile kidole. Hiyo sehemu ya kidole, afu operation inaendelea.
Operesheni hiyo pia itasaidia kupunguza gharama za mgonjwa ambazo awali mgonjwa mmoja alikuwa anaweza kutumia hadi shilingi milioni 1. Hivyo kwa sasa kutokana na operesheni hiyo mpya wataweza kutumia chini ya shilingi 600,000 na kupunguza gharama zinazotokana na muda ambao angelazwa mgonjwa kama zamani.
Gharama ya dawa za usingizi ukilala kabisa inakwenda kwenye 600,000 mpaka 700,000. Lakini kwa hii gharama yake ni kama 100,000 tu. Kwa hiyo kwa operation moja unajikuta una save laki karibia 5 mpaka 6. Na on average hapa tunafanya wagonjwa 30 kwa siku.
Kwa upande wao, wataalamu walimu kutoka nchi ya Latidia wamesema upasuaji huo ni upasuaji rahisi ambao unatumika sana katika bara la Ulaya, ambao unamwezesha mgonjwa kuona namna anavyofanyiwa upasuaji bila kuhisi maumivu.